Kama utakuwa ni miongoni mwa washikaji ambao huwa wanasikia tu kuhusiana na balaa la RAYVANNY pale ambapo anakuwa kwenye show, yani akipanda stejini balaa lake linakuwaje, basi fanya kuchukua time yako hivi, jaribu kufuatilia vile ambavyo RAYVANNY huwa anafanya. Of course ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanafanya kwa ubunifu mkubwa sana pale ambapo anapokuwa anapanda stejini, na hiko ndicho ambacho amekifanya kule Mtwara kwenye show nzima ambayo imefanyika usiku wa leo. Bwana RAYVANNY amefanya show fulani hivi ya ubunifu nini, unajua namna ambavyo ameingia na watu wake wale madancers nini, stage alivyopanda juu, namna alivyotokea. So amefanya kitu fulani vya amazing, na hii ni kama kawaida yake bwana, tunaweza tukasema ni mchizi fulani hivi huwa hataki kurudia mambo, huwa anafanya vitu vipya vipya hivi. Big up kwake kwa kile ambacho amekifanya. Acha tuzungumzie kwa namna fulani. Of course show bwana, kwa baadhi ya wasanii wamefanya performance nzuri sana, lakini wapo wasanii ambao kiukweli hawakufanya performance nzuri. Tuweke wazi pia, tuzungumze pia hili sio kwa ubaya, lakini kwa namna ambao tumeifuatilia show mwanzo mwisho, kuna wasanii ambao performance yao haikuwa kwenye mood fulani hivi ambao tumemzoea. Kwa mfano kama Zuchu hivi, sio kwa ubaya, namna ambavyo mimi huwa naona Zuchu akifanya performance kwenye hii show, design kama vile haikuwa sawa hivi, sijaelewa kwenye upangiliaji wa ngoma ama system nzima sound nini, sijajua kuhusu hilo. Pia unaweza kudondosha comment yako hapo ukaniambia, lakini tumeona wamejitahidi sana kwa wasanii kama hawa ambao wana experience ya kutosha, wametumia uzoefu wao na wameperform na wamewapa watu wa Mtwara kile kitu ambacho wanakitaka ama wanakipenda. Ushaona bana. Sasa RAYVANNY wakati amepanda kwenye stage, kitu kikubwa ambacho alikifanya ni kuimba ngoma ya Harmonize na kuambia wana wa Mtwara bana, kuna mwanetu bana anatokea hapa hapa ambaye ni nani? Ni Harmonize. So kupeleka heshima kwa Harmonize na kuappreciate kile ambacho anakifanya na nyumbani ambako alikotoka, RAYVANNY aliipiga ngoma ya Paranawe ambayo aliimba na Harmonize na akaiperform kama sehemu ya zawadi kwa watu wa Mtwara pale, na of course watu wamependa sana. Na sijui kwa upande wako pia unakichukuliaje hiki kitu ambacho amekifanya RAYVANNY akiwa kwenye show na kuperform ngoma ya Harmonize, lakini pia kumtumia salamu Harmonize kama ni heshima kwa kile ambacho walishawahi kukifanya na kuwepo katika mji ambao anatokea yeye Harmonize. So hiki ndo kitu ambacho kimehappen usiku huu wa kuamkia leo bwana, kuhusiana na show nzima ya Wasafi Festival ambayo imefanyika kule Mtwara bwana. RAYVANNY kama kawaida yake lazima huwa awaache na jambo fulani hivi. Big up kwake RAYVANNY bwana kwa show ambayo ameifanya. Of course tuwapongeze pia wasanii ambao wamejitahidi, wamefanya kwa namna moja au nyingine, japo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu ambao tulikuwa tunaitazama kupitia mahome kwetu huko kwenye TV nini kwenye YouTube. So lakini pongezi pia kwa wasanii kwa kile ambacho wamekifanya, na Diamond ambaye pia aliamsha mizuka ya watu dakika za mwisho kabisa, watu wakiwa wanasinzia sinzia bana. Mimi naitwa Mo Teru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pale Instagram natumia official Mo Teru na TikTok ni official Mo Teru. Ciao ciao.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.